Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Muda na wakati kama huu nakuja mbele zenu tena kwa machache tu, tukumbushane machache juu ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Natumaini nyote mko wazima kwa neema ya Kristo. Natumaini nyote ni wazima kabisa. Tumaini nyote ni wazima. Bwana Yesu asifiwe. Ya leo naleta tukumbushane kidogo juu ya neno la Mungu. Tema yetu ya leo ni kuchukuliana mizigo. Kuchukuliana mizigo. Pia sitaanza tu bila kumkaribisha Mungu, hapana. Inabidi tumkaribishe Mungu kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuombe. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo, mtakatifu mtakatifu ni wewe Mungu. Muda na wakati kama nao niko mbele za wana wako, naomba utukaribie, neema yako iwe pamoja nasi. Baba yangu, neno hili Yesu Kristo, mimi niwe ni spika tu, mwongeaji awe ni wewe Mungu wa mbinguni. Asante, naamini ya kwamba utakuwa pamoja nasi sote. Kwa Yesu Bwana tunaomba na kuamini, amen. Neno letu la leo ni kuchukuliana mizigo. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Ni jinsi gani tunaweza tukachukuliana mizigo kwenye safari hii ya kwenda mbinguni? Bwana Yesu asifiwe. Nitasema wa kwanza, aliyekuwa wa kwanza kutuchukulia mizigo alikuwa ni Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo aliacha ufalme wake mbinguni akakuja kutukomboa sisi wenye dhambi. Akakubali, akazaliwa kama mwanadamu, akakufa kifo cha aibu ili tu tukombolewe. Bwana Yesu asifiwe. Alichukua mizigo hadi kwa sasa Yesu Kristo tu bado anaendelea kutuchukulia mizigo yetu ya dhambi. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Sasa kwa leo ni kwetu sasa sisi wa Kristo. Je, tunachukuliana mizigo? Maana nimesema ya kwamba neno letu la leo ni kuchukuliana mizigo. Nitasoma kidogo kwenye kitabu cha Wagalatia 6:2. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu chetu cha Wagalatia 6:2 kinasema ya kwamba mchukuliane mizigo na kuitimiza hivyo sheria ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Wagalatia 6:2 inatuambia kwamba mchukuliane mizigo na kuitimiza sheria ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Sisi Wakristo wa leo hatutaki kuchukuliana mizigo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo aliacha ufalme wake mbinguni akaja akazaliwa kama mwanadamu akakufa kwa sababu yetu. Alitupokea mizigo sana Yesu Kristo. Je, ni kwetu sasa sisi Wakristo wa leo? Je, tunachukuliana mizigo? Tuulizane mimi na wewe Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Maana kwa leo sisi Wakristo wa leo tunafanya Mkristo mwenzetu akianguka tu, kuliko kumtembelea, kuliko kuchukua ile shida yake kama yako, sisi tunachukua hasa muda, ndo muda sasa wa kumcheka. Sio kwamba tunaweza tukamtembelea tukamuulizia ni nini, mtu wa Mungu, umeangukia wapi, umekosa nini? Chukua ile dhambi, ile kosa aliyotumika mtu wa Mungu kama yako wewe Mkristo pia mwenzake.
Lakini sisi kwa leo ndo kicheko sasa. Ameanguka kabisa. Ameanguka. Alikuwa anakuja vibaya na Mungu wake, si ameanguka sasa. Sasa tunaikalia kucheka sasa, si watu wa Mungu wa Kristo wa leo. Bwana Yesu atusaidie sana. Inabidi mtu mwenzako Mkristo leo akianguka, ukimwona alikuwa kweli kwenye mapenzi ya Mungu, lakini anaanguka. Mungu alimuumba pia shetani. Shetani naye ana lengo lake. Shetani yuko hapo kwa sababu ya kuangusha watu wa Mungu. Na wewe Mkristo ukimwona mwenzako Mkristo ameanguka, usimcheke, muombe pia, mkaribie, usimtenge. Lakini sisi Wakristo wa leo tunatenga kabisa. Akikosea Mkristo mwenzako unamtenga, yani unamuona yeye sasa ni najisi. Hawezi kabisa, hawezi akakuwa karibu na wewe. Kuliko wewe Mkristo mwenzako kumkaribia, kumuuliza, kumwombea, chukua ile kosa kama ni yako. Sasa we ni muda wa kumcheka. Anaanguka, anaanguka. Hapana, mtu wa Mungu, sio vizuri. Kwenye safari hii ya kwenda mbinguni inabidi tuleane, tuleane. Ukiona mwenzako anaenda vibaya, unamkimbilia. Hapana mwenzangu, hapo unaenda vibaya. Wende hivi, wende hivi, wende tembea hivi. Ndio sawa mtu wa Mungu. Lakini mwenzako akianguka, unakuwa tayari kabisa kuwa wa kwanza kumcheka. Hapana mtu wa Mungu. Tuko kwenye safari ya kwenda mbinguni, tunatamani sote tufike mbinguni. Huduma ambazo tunatumika zisiendi bure, hapana. Siku moja tukakataliwa, hapana. Bwana Yesu atusaidie sana. Jua ya kwamba mwenzangu amekosea, labda na kesho ni kwangu, sijui. Chukua dhambi ya mwenzako kama ni yako. Chukua kosa ya mwenzako kama ni yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini ukichukua kosa ya mwenzako, unamtenga, amekosea, unamtenga, unakuwa mbali naye kabisa. Hapana. Ukikaa mbali naye sana, aliyekosea ataenda na jiingiza vitu vingine vingi tu ambavyo havistahili. Lakini ukimkaribia kwa mashauri, kwa kumwambia mawili matatu, ataelewa na atasimama tena, ataendelea kusonga mbele na Mungu. Lakini ukichukua dhambi ya mwenzako, anazidi. Hapana, sio vizuri. Sio vizuri kabisa. Hata kanisa zetu za leo, tazungumzia pia hata pia kwenye makanisa zetu za leo. Mchungaji ukitenga muumini, si kosa kumtenga muumini kweli. Mtu akikosea kanisani inabidi awekwe kando kwanza. Akiwekwa kando, usimtenge, aidha washiriki wasimtenge mtu huyo sana, ya kwamba siwezi sema naye, siwezi. Yule mtu akizidi sasa, kule ambapo mnamtenga, akienda kule anaendelea tena na mabaya kuzidi hata yale ambayo amekuwa nayo. Hiyo nyingine kosa, watu wa Mungu. Hiyo ni kosa. Mzidi kumuonesha kweli umekosea hapa, umekosea hapa, fanya hatua hii, fanya hatua hii, fanya hatua hii. Usiendelee hapana na mambo haya, mambo haya ni mabaya, Mungu anakataa hiki, Mungu anakataa hiki. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini ukitenga mtu huyo na kumtupilia mbali kabisa, hapana, sio vizuri, watu wa Mungu. Ukitenga mtu, endelee kumshauri, kumsogelea. Ona kama ile kosa ni yako, chukua ule mzigo kama ni wako. Bwana Yesu atusaidie sana, watu wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Chukua dhambi ya mwenzako kama ni yako.
Chukua kosa ya mwenzako kama ni yako. Siwe mwenzako anakosea leo ndio iwe tu, si hapana, watu wa Mungu. Si Wakristo wa leo tunafanya Mkristo akikosea tu ndo kicheko kinakuja sasa, tunachekelea. Hapana, inabidi tuumie pamoja naye, tuumie kabisa, tumwombee, tumsogelee. Bwana Yesu atusaidie sana, maana tukimtupilia mbali labda ataenda ataenda tena anafanya fanya mambo ambayo hastahili huko mbele, lakini tukikuwa karibu naye atajioji ni mwanadamu, ni Mkristo naye, nimekosa hiki, nimekosa hiki, nimemkosea Mungu hiki, nimemkosea Mungu hiki. Kwa vile ambavyo tutakuwa naye karibu, atazidi kujifunza mambo mengine. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie watu wa Mungu. Yesu asifiwe watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, pia hapa nataka tusome waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi. Ndiyo, tusome Wafilipi 2 mstari wa 4. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuone wanatuambia nini. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Wafilipi 2 mstari wa 4. Nasema hivi: kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Huu ni waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi. Wafilipi 2 mstari wa 4 unatuambia kwamba kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu angalie mambo ya wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atusaidie. Huo ni waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi. Bwana Yesu asifiwe. Wanatuambia ya kwamba kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, pia ayatizame, ayaangalie na ya wengine. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hisi Wakristo wa leo tunajiangalia si peke yetu tu, hatutaki kuangalia wengine. Bwana Yesu atusaidie. Taka sana ulivyo na mwingine pia mwenzako awe hivyo hivyo kama ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atusaidie watu wa Mungu. Usiangalie mambo yako mwenyewe tu, mtu wa Mungu, yaangalie na ya wengine. Je, hivi nilivyo ndo mwenzangu mwingine yuko? Je, kwa hivyo ambavyo natembea na Mungu wangu ndivyo mwenzangu mwingine yuko? Bwana Yesu atusaidie sana. Usiangalie peke yako tu, usiangalie mambo yako tu peke yako, ya kwamba mimi niko vizuri na Mungu wangu, siwezi nikaangalia mwingine kabisa. Kila mtu ajijue na Mungu wake. Hapana, mtu wa Mungu, hapana. Kama wewe pia, kama wewe neema ile ya Kristo ingali ndani yako na mwenzako unaona ya kwamba bado angali machenga machenga na Mungu kabisa, mtembelee mtu huyo, kuwa naye karibu, msogelee mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Isiwe kwa sababu wewe umefanikisha, wewe yuko vizuri, ndio ukose kumwangalia mwingine pembeni. Hapana, tulehane katika safari hii ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuleane, tuleane watu wa Mungu, tuleane. Bado tuko kwenye safari, bado tuko kwenye safari. Bwana Yesu asifiwe sana. Isiwe ya kwamba wewe umefanikisha, wewe uko vizuri, ndo ukose kabisa kuangalia mwingine mtu pembeni. Hapana. Tamani sana ulicho nacho na mwingine akuwe nacho. Tamani sana unavyotembea vizuri na Mungu na mwingine atembee vizuri na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Isiwe ya kwamba uwe yuko vizuri, unatembea vizuri na Mungu ndio ukose kumwangalia mwingine. Je, huyu mtu fulani, huyu mwenzangu kweli yuko vizuri? Maana utaelewa tu, utaelewa mtu ambaye anatembea vizuri na mapenzi ya Mungu na mtu ambaye hatembei vizuri na mapenzi ya Mungu. Utaelewa Mkristo, utaelewa mtu wa Mungu, utaelewa. Utaelewa sana tu. Isiwe kwa sababu wewe uko vizuri, unatembea vizuri, ndio uone mwingine mwenzako, hapana, siwezi kumsogelea, hapana, siwezi nikamsaidia, hapana. Tamani sana ulicho nacho na mwingine akuwe nacho. Bwana Yesu atusaidie sana. Sina mengi watu wa Mungu, sina mengi. Nilitaka tu tukumbushane hayo. Tamani sana ulicho nacho na mwingine akuwe nacho. Tamani sana kumsogelea mwingine. Najua neno letu la leo nilisema ya kwamba ni kuchukuliana mizigo. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Chukua mzigo wa mwenzako kama ni wako. Chukua dhambi ya mwenzako kama ni yako. Usimtenge, hapana, mtembelee, kuwa karibu naye. Bwana Yesu atusaidie sana. Katika safari hii ya kwenda mbinguni inabidi tuleane. Tuleane watu wa Mungu. Tubembelezane. Huyo akienda vibaya mtembelee, msogelea kwamba hapana mwenzangu, hapa naona uko vibaya, unatembea vibaya. Muoneshe Mungu anakataa hiki, Mungu anakataa hiki. Naye ni mwanadamu, ataelewa na atanyooka vizuri na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Isiwe kwa sababu wewe uko vizuri, unatembea vizuri, mambo yako ni mazuri, ndo ukose kumsogelea mwenzako, kumuonesha nini na nini, naye awe vile vile kama wewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuleane katika safari hii ya kwenda mbinguni, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sina mengi, nilikuwa na madogo hayo tu. Nilitaka tukumbushane hayo madogo tu jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Najua ya kwamba tumeanza na maombi na ninataka pia tumalizie na maombi. Jua neno letu la leo ilikuwa kuchukuliana mizigo. Chukua mzigo wa mwenzako kama wa kwako. Hata mwenzako akikosea tu, jaribu sana kumsogelea, usimtenge mtu wa Mungu. Usimtenge. Muoneshe ile kweli ambayo wewe unajua, na wewe endelea kumuonesha tu. Mungu alisema ya kwamba Yesu Kristo alituambia samea mara 7 70. Isiwe ya kwamba aseme amezidi, hapana. Ni mwanadamu. Palipo na Mungu pia pana shetani. Shetani halali juu ya watu wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuchukuliane mizigo katika safari hii ya kwenda mbinguni. Tutamani sana sote tufike mbele za Baba. Bwana Yesu atusaidie. Machache hayo watu wa Mungu yakae kwenu pia na kwangu. Katika jina la Yesu Kristo. Tuombe. Ninasema asante na shukrani Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa kutuwezesha jioni ya leo pata kulishana maneno yako haya machache pamoja na wana wako. Naamini Yesu Kristo utaendelea kutusaidia, utaendelea kuwa pamoja nasi.
Bariki yeyote Yesu Kristo atakayelisikia neno hili, lizae matunda kwake. Kwa Yesu Bwana ninaomba na kuamini, amen.